Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa samaki wa kupaka. Samaki huyu ni mtamu sana na ni rahisi kumtengeneza. Makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufaidika. Hawa samaki tafi kilo 1 wa size ametoka wa samaki wanne. Nimeosha vizuri, nimewatoa matumbo nikawapiga mitai lines. Na hapa ni masala vijiko viwili vya chai nimeweka, kitunguu saumu nimeweka kidogo kiasi, pamoja na tangawizi mbichi kipande nikaponda pamoja, nikaweka na manjano kijiko cha chai na chumvi kijiko cha chai pamoja na ndimu. Kwa samaki wetu viungo kama unavyoona katika video, samaki nimempiga mitai vizuri, yani very deep mpaka ndani, mpaka amegusa miba kama unavyoona katika video. Ukimkata tu juu juu mitai ama line itakuwa hata kitele dawa hizi hakolee vizuri. Kwa hivyo mpaka uhakikishe umefanya deep ile cut iwe very deep. Kama unavyoona katika video, tutachukua kidogo ule mchanganyiko wetu wa masala, tutaanza kupaka hapo ndani ya mitai ama lines zetu ya samaki wetu. Tutafanya hivyo hadi tumalize samaki wetu. Tutageuza upande wa pili pia nao tupake, hakikisha samaki ameingia viungo vizuri, yani ndani vizuri mpaka ndani ya mifupa ameingia. Kichwani pia tutampaka kwenye kichwa, tutampaka hii masala ndani pia pale katikati tulipotoa matumbo pale, amini kwa kando pale pia tutafunua vizuri tuweke ndani pia. Hakikisha imeingia kila mahali ile masala ama ile spice ya samaki. Kama unavyoona katika video, hakikisha kila mahali umeweka, kila mahali usibakishe mahali, ndio awe mtamu samaki wetu. Unavyoona katika video, nafungua hapo ndani ambapo tumetoa matumbo hapo pia napo tapaka vizuri hiyo masala hapo ndani. Kama unavyoona katika video, samaki atakana kila mahali akole, atiwe viungo akolee, ndio anazidi kuwa mtamu. Kwa hivyo usipake tu kwenye mitai ukata kichwa ukata hapo kwenye utumbo kando hapo ukawacha, mpake kila mahali viungo ndio atavutia na pia atakuwa na ladha nzuri. Kama unavyoona katika video, samaki wetu shampaka vizuri, tumemaliza huyo. Tutachukua samaki mwingine wa pili, tutafanya vile vile kama tulivyofanya mara ya kwanza. Tutapaka kwenye mitai yote hiyo, tutageuza upande wa pili, tutamaliza. Tutafanya hii process mmoja baada ya mwingine hadi tumalize samaki wetu wote wanne. Kama unavyoona katika video, tutaendelea pole pole mpaka tumalize. Hapa kama unavyoona katika video, samaki wetu tushapaka dawa vizuri, masala yani unavyoona wavutie, wapendeza. Tutawaacha sasa wakolee viungo, yani washike viungo vizuri kwa muda wa nusu saa ama lisali moja kabla ya kuwachoma kwenye waya. Huu ni waya wa kuchomea samaki. Kama unaona katika video, mimi napenda kutumia makaa, ndio raha yake. Ukimchoma samaki na oven anakuwa mbichi mbichi, hakauki. Kwa hivyo tutachukua mafuta, tutapaka na brush, tutapaka paka huu waya ili tuweke samaki wetu wa kuchoma asishike chini kwenye waya. Ya waya ushakolea moto, tutachukua samaki wetu mmoja baada ya mwingine. Hapa tutatumia samaki wawili sababu chuma waya ni mdogo, tutachoma wawili wawili. Kwa hiyo utamweka samaki vizuri hapo chini. Hakikisha moto wako mama, makaa yako si mengi sana, mlango wa jiko pia ufunge ndio samaki aive vizuri, moto mdogo mdogo apate kuiva mpaka ndani.
Tachukua brush pia na mafuta tapaka juu juu ya samaki ili tukimgeuza pande pili asishike pia awe yuko sawa. Kama unavyoona katika video, tapaka paka kidogo mafuta juu ya samaki. Samaki tumempa muda wa dakika 7, ashaiva upande mmoja. Sasa tumgeuza kama unavyoona katika video. Ameiva vizuri, amekauka vizuri. Samaki ukimchoma na makaa yakauka vizuri, lakini ukimtia kwenye oven anakuwa maji maji, anakuwa mbithi mbithi, hapendezi, hawi mzuri. Kwa hivyo best ni kuchoma na makaa, ndio best. Kwa hivyo tutaacha upande wa pili nao aive. Samaki wetu ashaiva kama unavyoona katika video. Tutamtoa kwenye hii bakuli letu. Kama una sinia, sahani, unavyopenda mwenyewe, mapenzi yako. Mimi natoa nimeweka kwenye hii sahani yangu ya kuokea hii baking tray ya glasi. Tutaweka vizuri hapo, wajimwae mwae. Tutaendelea kuchoma wengine tumalize. Kama unavyoona katika video tumeweka samaki leo, samaki wawili waliobakia tumeshaweka kwenye chuma, kwenye waya. Na pia tutasubiri nao waive upande huu mwingine, tugeuze upande mwingine. Tutafanya kama vile mara kwanza, tutapaka mafuta pia upande huu, tutatumia brush ili tukimgeuza upande pili apate aive bila kushika chini kwenye waya. Tutasubiri kama dakika 7 hivi akauke vizuri aive, tumgeuze upande wa pili. Sasa hapa samaki wetu ashaiva upande huu, tumgeuze upande wa pili. Mpe muda samaki wako aive akauke vizuri kama unavyoona katika video, huyu amekauka vizuri samaki wetu. Na hii ni trip ya pili tumaliza sasa kuchoma samaki ni wanne, tumechoma wawili mara kwanza na hii mara pili wawili. Baada hapa tushaepua, tutapika tui letu zito. Hii ni nazi, nimekuna nazi mbili kubwa, nimekuna nazi mbili kubwa kwa sababu samaki wa kupaka ataka akole nazi vizuri na tutatumia tui zito peke yake. Kwa hivyo nazi mbili. Mpaka hapa samaki wetu shaiva, tutawatoa sasa. Tutawatoa, tuwape muda kidogo wapoe kidogo, tutayarishe tui letu zito. Kwa hiyo tutawatoa, shaiva samaki wetu hawa kama unavyoona katika video. Samaki ndio hawa mnaoona katika video. Tusubiri sasa kupika tui letu zito, tumwagilie juu yake. Tabandika sufuria motoni, tamimina lile tui zito vikombe viwili. Kumbuka kila nazi moja ni tui zito kikombe kimoja. Kwa hivyo tumetumia nazi mbili kubwa, tumetoa vikombe viwili vya tui zito. Kwa kushamina hapo ndani, tutachukua ile masala iliyobakia kijiko cha chai yale ambayo tumetia kwenye samaki, tutaweka hapo ndani. Tutachukua na dania ya unga kijiko cha chai, tutaweka hapo ndani. Vile vile curry powder kijiko cha chai pia tutamimina hapo ndani ya tui letu kama mnavyoona katika video. Tutachukua na dawa ya mchuzi manjano turmeric nusu kijiko cha chai, tutaweka hapo ndani ya tui. Baada ya hapo utachukua ule mchapo wa mkono, kama huna utatumia tu mwiko ama kijiko. Tuanze kukoroga vizuri hadi kila kitu kichanganyikane na tui kabla ya kuwasha gasi, maana yake ukiwasha gasi itafanya mavumbo lumps. Kwa hivyo tutakoroga vizuri kisha tui letu liko sawa, halina mavumbo ama tembe tembe za zile madawa. Na hii ni corn flour, cornstarch flour hii tatumia kijiko cha chai pia. Taweka hapo ndani, hii yasaidia pia ile tui lizidi kuwa zito. Kwa utaweka kijiko cha chai kimoja, wengine weka unga ngano, lakini unga ngano haipendezi, hii cornstarch ndio yapendeza zaidi. Takoroga vizuri nao pia, hakikisha imechangana na tui vizuri kabla ya kuwasha gasi letu kama unavyoona katika video. Tachapa mchapo kwa mkono vizuri hadi tui liwe halina tena mavumbo kabisa, liwe liko fine kabisa. Tutawasha gasi letu. Sasa tuanza kukoroga tui letu, tutatia na chumvi nusu kijiko cha chai. Kumbuka tayari chumvi samaki shaweka chumvi, kwa hivyo usitie chumvi nyingi kwenye tui. Weka tu kidogo nusu kijiko cha chai. Tuanza kukoroga vizuri. Sasa hapa huwati mkono, wakoroga koroga hadi tui lako liwe zito, lishikane, yani hakuna kuacha mkono hapa, wakoroga koroga mpaka lishikane tui. Kama unavyoona katika video tui letu lishaiva, ndio leo mliona. Tumetumia takriban dakika 5, lishakuwa shata shata rigi rigi zito zito kama unavyoona katika video. Natakana liwe hivi.
Mpaka hapa samaki wetu kupaka wako tayari kama mnavyoona katika video, wapendeza, wavutia. Hasa mwenyewe utaangalia utatulia na nini unachokipenda, ile kama ni chapati, ni sima, ni wali, ni tanduri, mapenzi yako ni muhogo. Natumai mtapenda resipi yangu na nyinyi mtajaribu. Mimi nimeamua kula sima yangu kwa samaki wa kupaka, na wewe sijui mwenzangu utatolea nini samaki kama huyu wa kupaka. Asanteni sana kuangalia video yangu. Natumai mtapenda pishi yangu na nyinyi mtajaribu. Na kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Bye bye.